Kutikisa kidole wala kuzungumza wala kujitikisa yeye mwenyewe hawezi. Anasema hichi ni kitu gani? Hiyo hilo linakuwa ni jinamizi, na jinamizi huyu anakupo ni jini maalum, anakupa anakuvaa, ni jini maalum, anakuwa anakufanyeje? Anakuwa anakuvaa, linaitwa jinamizi. Na likakupinda hapo, watu uko nao, unapiga kelele hapo, na hata hizo kelele zako hawazisikii wewe, unawasikia wanavyozungumza, wanavyoongea, wanavyosema, wanavyofanya kila kitu, unawasikia kila kitu, la kelele zako wewe wao hawazisikii hata kidogo. Lile linakuwa ni jinamizi, na mara nyingi mtu linampata lile iwapo analala bila dua, na mara nyingine mtu anaweza kalala na dua, lakini liza likampata hilo jinamizi kutokana na hali ya yeye mwenyewe, zile situation alizokuwa nazo. Kwa mfano, mtu mwingine anaandamwa sana na mashetani, yaani ile nguvu ya dua inakuwa ni ndogo, ukubwa wa ubaya unakuwa ni mkubwa zaidi, anakuwa ametaitiwa na